Anza. Sawa. Sasa hii mashine ndio tunaifungua kama hivi. Kwa hiyo ukichukua hiyo utapata jembe hilo hapo, jembe hili hapo, utapata jembe hili hapa la kukatia matawi na kufyekea garden hilo, mshikio, jembe la kusafishia shamba, hii gadi cha kuwekea mafuta, tools, majibuku yake pamoja na kuwekea ya kufungia mafuta. Sasa ngoja kwanza tukafungue hii hapa. Huu ndo mkanda wake huo, kanda. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tuweke. Kitu cha kwanza ni hii hapa. Hii ndio kitu cha kwanza, mkono. Kwa hiyo cha kwanza unaangalia yenye tundu. Hii moja na tundu, hii haina tundu. Kwa hiyo yenye tundu hii unanyanyua hii. Alafu unatafuta hapa kwenye tundu hapa. Ni simple tu. Unanyanyua hivi, unaachia. Ukiachia hii haiwezi kutoka hii. Hii haiwezi kutoka. Kwa hiyo hiyo ndio lesson ya kwanza kabisa. Ukimaliza hapo unachukua hii hapa sasa. Hii una connect hapa. Lakini sasa kabla huja connect unachukua hizi tools hizi hapa. Unafungua hapa. Unafungua hapa. Unafungua hapa. Hii ndio sehemu ya kwanza kuliko zote ya muhimu. Lakini unafungua hii nati mpaka itoke yote hii. Hakikisha hii nati imetoka nje kabisa. Ndipo una connect hapo, unaingiza kabisa inazama. Alafu ndo unarudishia hii nati. Unarudishia nati yako. Unafunga hapa. Hakikisha hii, funga hii. Kwa hapo safi. Kwa hiyo haiwezi kutoka. Sehemu ya pili ni hapa. Ni hapa. Hapa. Unachukua hizi hapa nyekundu na nyeupe hii. Nyekundu unapachika na nyekundu wenzake, na hii nyeusi unapachika na nyeusi wenzake. Cha tatu na cha mwisho ni hapa. Hapa sasa accelerator unatakiwa uweke mpaka mwisho huko. Naivuta huko. Alafu sasa huku itakuja namna hii, si ndio? Utapachika hapa, alafu utaleta hivi. Kiguse hapa, kizame hapa. Kikizama hapo, ina kwamba baada hapo unakaza hapa. Unafunga hapa ili ijikaze vizuri kabisa. Unafunga hivi. Na kwamba ukivuta hivi hii inavutika. Ukiachia huko na kunaachia ambayo ndio huko sasa.
Hiyo ina maana ni mafuta.
Mafuta yani mafuta moto, moto kuvuta moto.
Hapo kufungua hapo,
Hapa umeachia ipo free. Hapo kuruhusu sasa jembe lizunguke.
na maana unapopeleka hivi
Unapopeleka mbele liko uruhusu jembe linakuwa lizunguke.
nyuma.
Ndio unaruhusu moto kuvuta moto ili jembe litembee. Baada hapo utarudisha hii. Umempigia? Kwa hiyo kinachofuata ni kufunga jembe. Sawa sawa. Unafungua hapa. Unafungua hii. Hii nati ni muhimu sana, itunze sana, usije ukaipoteza. Kwa hiyo jembe la kwanza tutafunga majembe yote. Jembe la kwanza hili hapa. Lakini sasa ile garden unatakiwa huwe kwanza na hiki hapa. Hii hapa. Hii hapa ukiona kuna tundu hapa pembeni. Unatakiwa connect na tundu hili hapa. Hili tundu kuna tundu ya hii na ile tundu la mashine hapa hapa. Inakaa hivi. Sawa? Alafu baada hapo ndo unaweka hili, unazungusha. Unazungusha kuelekea kulia. Unafunga kuelekea kulia. Kwa ukifunga hivi Inakuwa tayari shakaza. Kwa hiyo kinatoa hapo, unakuwa tayari kwa ajili ya nini? Ya kupalili, kuna nini, kufyekia majani ya garden. Lakini ukiamua unatoa. Unatoa kwa kuelekea kushoto, unaifungua unatoa.
Kwa hiyo maana wakati wa kuifunga mpaka ili hii hapa hii ilingane na hii. Ah, okay.
Baada ya hapo sasa kuna jembe hili hapa ambalo ndo watu wanatumia wengi sana hivi. Namna kulifunga, utachomoa hii hapa, lakini wakati hii umeweka hiyo nani hii spana umeweka hapa pembeni, utafunga. Lakini majembe misumeno ielekee upande wa kulia. Ukumbuke ili inazunguka kuelekea upande wa kulia. Kwa hiyo utaweka hapo, utaweka hii hapa. Unaweza kutumia hii au usitumie, lakini okay. Kwa hiyo hii utachukua hii utapachika hapa, alafu utachukua hii utafunga hapa, lakini uelekee upande wa kulia. Unaofunga elekeza upande wa kulia hivi. Sawa? Kwa baada hapo ukiona hivyo unakaza, lakini wakati huo usiache hapa. Lakini sasa kuna kitu hapa hakijakaa sawa, ni kwamba huku nyuma okay. Huku nyuma jembe limetoka kwenye njia yake. Kwa hiyo unatakiwa kwanza urudishe jembe kwenye njia, basi utakata matawi yako. Kama unataka ufyekee basi utafyeka. Kwa hiyo unakuwa uko comfortable. Kwa hiyo hapo utaongezea moto hapa. Hapo unakuwa unaongezea moto, lakini tunakushauri usiweke mpaka mwisho. Weka mpaka kiasi hiki hapa, size ya kati. Na kama umeshawasha unataka uizime, kuna button hii hapa. Pia nayo inafaa kuzima.
Kuwasha.
Kuwasha ndio huko nyuma. Hapa unamimina mafuta yako. Ukimimina mafuta yako unahakikisha umefunga na umekaza vizuri. Umekaza vizuri. Na the way unavyowasha hakikisha ichoki imeshuka chini ndipo uwashe. Kuna kitu kingine hapa cha mwisho nataka nikiongelea hapa. Ya mafuta, kabla hujaweka mafuta